Habari mwanafamilia wa Bongo Buzz TV. Karibu leo ninapenda kukaribisha katika kipindi cha afya. Kipindi hii tutazungumzia faida mbalimbali za matunda katika mwili wa mwanadamu. Tunapenda usubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata elimu hii ya matunda katika mwili wa mwanadamu. Kama nilivyoahidi kuwaletea faida mbalimbali za matunda, leo hii tumeanza na tunda letu pendwa ndizi katika mwili wa mwanadamu. Basi karibu jiunge pamoja nasi ili ukajue faida zinazopatikana katika tunda hili la ndizi. Karibu.
Faida ya kwanza basi, bila kupoteza muda, ni faida ambayo ndizi mbivu hii ina potassium ambayo inasaidia afya ya moyo. Kwa hiyo kama unahitaji kupata afya ya moyo wako, kula ndizi mbivu mara kwa mara ili uweze kusaidia afya ya moyo wako. Hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili, ina virutubisho ambavyo vinasaidia kuweka mifupa imara. Kwa hiyo ndizi mbivu ina virutubisho ambavyo vinasaidia kuweka mifupa yako imara. Kula ndizi mbivu mara kwa mara ili kuweza kuipatia mifupa yako uimara. Ndizi mbivu, faida ya tatu ambayo inayo ni inasaidia kuondoa ama kuzuia asidi mwilini. Kwa wale watu ambao labda unakuta kuna wakati mwingine mwili labda unakuwa na asidi kutokana na vitu mbalimbali labda unavyokuwa umetumia, ndizi mbivu hii inasaidia kuweza kuondoa asidi mwilini. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ndizi mbivu ilivyo na faida nyingi katika mwili wetu. Kitu kingine ni kwamba ina madini ya fiber ambayo yanasaidia kumeng'enya chakula chako vizuri. Wewe ambaye labda una tatizo la kumeng'enywa chakula vizuri, unaweza ukatumia ndizi mbivu na ikakusaidia kumeng'enya chakula chako vizuri. Na kwa wale watu ambao wanatumia smoothie ya ndizi mbivu, wanaona vile ambavyo ukinywa ile smoothie, ukikaa baada ya muda, jinsi ambavyo tumbo linavyopata njaa. Ni kutokana na madini haya ya fiber yanayosaidia kumeng'enya chakula chako vizuri ama kufanya mmeng'enyo wa chakula chako kuwa mzuri. Faida ya sita, inasaidia kupunguza uwezekano wa magonjwa ya moyo. Kama ambavyo unajua, kama ambavyo ujuavyo, ndizi mbivu ina madini ambayo yanasaidia kuweza kupunguza magonjwa katika moyo. Kwa hiyo kama wewe labda una matatizo ama una shida yoyote, hata kama hauna shida yoyote, tumia ndizi mbivu ili kuweza kuusaidia mwili wako ama kuweza kuusaidia moyo wako kuweza kuepukana na yale magonjwa mbalimbali. Faida ya saba ni kwamba inasaidia kulinda usipate vidonda vya tumbo. Kama unavyojua, tatizo la vidonda vya tumbo limekuwa ni tatizo ambalo ni kubwa sana kwa watu wengi, na hii inatokana wakati mwingine labda unashinda muda mrefu bila kula, labda unatumia vitu ambavyo vinakuwa vina asidi nyingi unatumia vitu ambavyo vina asidi kabla ya kula, vinasababisha wewe kuweza kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo badala ya kutumia hivyo vitu, unaweza ukatumia ndizi mbivu ili kusaidie kuondolea tatizo la kuweza kupata vidonda vya tumbo. Kitu kingine ni kwamba ina madini yanayosaidia kuweka figo kuwa na afya. Inawezesha figo yako kuweza kuwa na afya kutokana na zile asidi ambazo wakati unakula hii ndizi mbivu inaziondoa katika mwili wako. Kitu kingine, kama unavyojua, ndizi mbivu ni tunda. Kwa hiyo ina vitamin C inayosaidia kufanya ina vitamin C ambayo inasaidia kuwa na ngozi yenye afya. Vitamin C ni mojawapo ya vitamins ambazo zinasaidia wewe kuweza kuwa na ngozi yenye afya. Na tunasema ngozi yenye afya kwa namna gani? Unaweza ukakuta labda wewe umepata kidonda, labda tuseme labda umeungua ama umenini, ukatokea kidonda. Ukitokea kidonda, yani kuna mtu mwingine unakuta yeye kwa upande wake kile kidonda kinamalizika kwa haraka sana, lakini unaweza ukakuta mwingine anaweza katembea na kidonda, yani akakaa na kile kidonda kwa muda mrefu zaidi kidogo. Kwa hiyo wewe kuwa na tabia ya kutumia vitamin C kwa wingi, na mojawapo ya tunda ambalo litakusaidia ni hii ndizi mbivu. Yanawezekana pia uko unatumia labda machungwa na vitu vingine, ndimu, ndio, ili iweze kukusaidia kuwa na ngozi ambayo ina afya nzuri. Faida ya 10 ni kwamba ina magnesium ambayo ina magnesium ya kutosha, ambayo hii inasaidia kuweza kuimarisha mifupa.
Kama nilivyokuelekeza hapo awali ni kwamba hii ndizi mbivu inasaidia kuimarisha mifupa. Kuna mtu mwingine unakuta tu anaumwa labda katika viungo, anaumwa yani ana matatizo tu, labda wakati mwingine unakuta labda hata unakuta unapata labda tatizo, labda unakuwa unaumwa mifupa ya miguu, unakuta mtu katembea hapo na hapo analalamika mifupa. Kula ndizi mbivu ili uweze kuondoa hayo matatizo ya mifupa na uweze kuimarisha zaidi mifupa yako ukisaidiana na yale madini ya iron. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Pia inasaidia kuupa mwili nguvu. Inasaidia kuipa mwili nguvu, na ndio maana katika kuongeza mwili ama kuongeza uzito ama kunenepa tunatumia smoothie ambayo ina ndizi mbivu, ina maziwa pamoja na karanga za kusaga ili iweze kukupatia mwili wako nguvu kwa haraka. Na smoothie hiyo imeenda, yani inatenda miujiza kweli kweli, kwa sababu ni smoothie ambayo inawasaidia watu wengi kuweza kuongeza uzito. Unaweza kuangalia video zangu za nyuma, nimeposti namna gani ya kuweza kutengeneza hiyo smoothie na pia nimeshaelekeza namna gani ya kuweza kuitumia hiyo smoothie. Kwa hiyo itakusaidia zaidi. Faida nyingine ni kwamba inapunguza pressure ya damu. Yawezekana kuna watu wana matatizo ya pressure ya damu, lakini unapotumia ndizi mbivu kwa wingi inasaidia wewe kuweza kupunguza matatizo ya pressure ya damu na itakufanya damu yako kuweza kurejea katika mtiririko ambao unahitajika. Kitu kingine ni kwamba inasaidia ubongo kuwa na afya. Ndizi mbivu inasaidia kujenga afya ya ubongo. Yawezekana labda wewe unajihisi labda ubongo wako una shida, ama saa nyingine unaweza ukawa labda unasahau vitu kwa haraka, ama saa nyingine labda unakuwa matatizo yani yale ya ubongo. Unaweza ukatumia ndizi mbivu ikaweza kukusaidia kuweza kuleta afya ya ubongo katika ubongo wako. Kitu kingine ni kwamba inasaidia kupunguza maumivu ya tumbo la siku kwa mwanamke. Kuna wale watu ambao wanakuwa ukiingia katika siku zako unakuwa unapata maumivu ya tumbo sana. Lakini unapotumia ndizi mbivu kutokana na yale madini ambayo inakuwa nayo, inasaidia wewe kuweza kupunguza maumivu yanayotokana na lile tumbo la siku kwa mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukatumia na ikakusaidia kwa uzuri kabisa. Na pia inasaidia kuongeza uzito. Kwa hiyo ndizi mbivu tumekuwa tunaitumia sana katika kuongeza uzito na itakusaidia wewe katika kuongeza uzito wako. Kama nilivyoeleza hapo awali, nimeshaiongelea sana smoothie ya ndizi mbivu, karanga pamoja na maziwa. Kwa hiyo ndizi mbivu ni mojawapo ya kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuongeza uzito wako. Unaweza na wewe kwa upande wako. Uzuri ni kwamba sasa hivi dunia yani imekuwa ni yani dunia unaisoma, unasoma kila kitu. Unaweza ukaisoma hii ndizi mbivu katika upande wa Google, ukatafuta faida zake na zikaweza kukusaidia. Yawezekana labda hautumii tu kwa sababu haufahamu, lakini mimi nimeona si vyema nisikufahamishe ili uweze kuelewa. Na kwa wale watu ambao wanaendelea kutumia ndizi mbivu, wao watakuwa na matokeo mazuri zaidi kuhusiana na hii ndizi mbivu. Na kama wewe ni mmojawapo wa watu wanaotumia sana ndizi mbivu, unaweza ukaandika katika upande wa kucomment, wewe unaitumiaje? Najua wengine uwaga wanapendelea baada ya kula, labda anakula labda kama ubwabwa, sijui marage, mboga za majani na nini, anatupia na kandizi mbivu pembeni, kwa sababu hicho chakula kinaenda sana na ndizi mbivu. Yaani kila chakula kina tunda lake ambalo kinaenda nacho sana. Kwa hiyo wewe unatumiaje ndizi mbivu kwa upande wako? Ama wewe unafahamu ndizi mbivu zina faida gani? Ama wewe ulishasikia faida zipi kuhusiana na ndizi mbivu? Unaweza ukaandika katika upande wa kucomment ili na yule ambaye anasikiliza ama anaitizama video hii iweze kumsaidia kwa upande wake. Lakini pia kama haujawahi kutumia, unaweza ukaanza kutumia ili uweze kujionea yale uweze kujionea matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Na pia unaweza ukatumia ndizi mbivu na zikakusaidia. Uwaga zinakaa muda mrefu kidogo katika, yani zinakusaidia usiweze kupata njaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo zinaweza zikashikilia tumbo mpaka ukapata either chakula ama breakfast, vile ambavyo wewe utapendezwa navyo. Kwa hiyo hizo ndo faida 16 za ndizi mbivu. Mimi nikushukuru sana kwa kuitizama video hii kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii. Hadi muda na wakati mwingine tena, nawapenda sana, asanteni sana. Tukutane katika video nyingine. Na kwa